الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
الحمد لله الحكيم الخبير والملك العلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع الشرائع وأحكم الأحكام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير الأنام، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena katika juma lingine pia kwa ajili ya kuendeleza silsila ama msururu wa khutba yetu iliyo na unwani inayosema kwamba alfarqu baina shababi al-amsi wa shababi al-yawm, tofauti kati ya vijana wa zamani na vijana wa sasa. Wiki iliyopita tuliweza kueleza asbab zilizo ama zinazosababisha vijana kuweza kupotoka ama kuwa na misimamo isiyokuwa ya Kiislamu. Asbabu hizi ni nyingi, na leo hii pia tutaendeleza katika msururu huu, ambapo wiki iliyopita tulizungumza sababu mbili na leo hii tutaanza ya tatu mpaka pale tutakapojaliwa kukoma insha Allah. Katika sababu ya tatu ambayo nayo pia inachangia vijana kuharibika ni hakul hayat. Hakul hayat ni mzazi aweze kumhakikishia uhai mtoto wake aliyemzaa kwa kumfanyia mazingara ambayo ni ya kumfanya yule mtoto aweze kuishi katika hali nzuri ili aweze kutimiza yale malengo yake. Asiwe baba ama mzazi ataishi na mtoto kama ambaye hana haja naye, jambo ambalo litampelekea yule mtoto ajione kwamba yeye hana mtu wa kumwangalia. Sasa ajione kwamba yeye kuja kwake katika ulimwengu ni kama alikuja kwa njia isiyofaa, kwa njia isiyostahiki, ndiyo maana akawa katika madhila kama yale ambayo atakuwa anapitia. Watu wa zamani walikuwa ama Waarabu walikuwa mtoto anapozaliwa kwanza wanaulizana, baba, je, mtoto huyu atajishauri, mtoto huyu aweze niishi naye kwa njia gani? Ima akiona kwamba hana haja naye, basi yule mtoto atamdhuru ama pengine atamuua kamwe. Na hasa pale atakapokuwa ni mtoto wa kike, basi ndiyo huyo hana uhakika wa maisha kabisa, kwa sababu wao walikuwa wakiwazika watoto wa kike wakiwa wazima. Pale tu atakapoambiwa bana, bibi yako amejifungua mtoto wa kike, tayari hapo huyo bwana huwa hana raha. Mpaka Qur'ani ilipokuja ikasema maneno haya, akasema Mwenyezi Mungu, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Pale atakapopewa bishara tu kwamba bibi Yako amejifungua mtoto wa kike, basi hukunja uso kwa huzuni, kwa masikitiko, kwa ile bishara ambayo ameletewa ya kuzaliwa mtoto wa kike. Sasa anajiuliza, ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab? Anajiuliza, je, niishi naye kwa madhila, kwa mateso, ama nimzike kwenye mchanga? Maswala haya anajiuliza pale tu atakapoambiwa mtoto, bibi yako amejifungua mtoto wa kike, huwa hana raha. Maswali mengi anajiuliza, nitaishi naye vipi huyu? Kwa sababu walikuwa wakichukulia moja kwa moja kwamba mtoto wa kike atawaletea aibu. Lakini Uislamu ulipokuja ukakataza na kuharamisha jambo kama hili. Sasa wengine walikuwa wakichukulia kwamba ni aibu, wengine wakiona kwamba sina uwezo wa kulea hawa watoto, watakuwa wengi, nitawalisha nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya hofu ya umaskini, hofu ya ufukara, kwamba labda hamtoweza kuwasimamia, hamtoweza kuwalisha. Mwenyezi Mungu akamwambia, nahnu narzukuhum, sisi ndio tunawaruzuku hao watoto, wa iyyakum, na nyinyi pia tunawaruzuku sisi. Kisha Mwenyezi Mungu asema, inna katlahum, hakika kuwaua hao watoto, kana khitan kabira, ni makosa makubwa. Sasa Uislamu ulipokuja ukaharamisha jambo kama hili, na kama alivyosema pia katika sura nyingine Mwenyezi Mungu asema, wa idhal mawudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, na muda ama siku atakwenda kuulizwa yule mtoto aliyeuawa ama aliyezikwa mzima, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa kosa gani mtoto kama huyu akauawa? Kwa hivyo zamani ilikuwa hii hali ipo. Kwa hivyo Uislamu ulipokuja ukaharamisha jambo kama hili na ukaweka haki ya uhai wa huyu mtoto anapozaliwa, na haki hii mwenye kuisimamia ni mzazi, ahakikishe kwamba mtoto aliyezaliwa ataweza kuishi katika mazingira ambayo ni mazuri, hali ambayo ni nzuri. Yeye mwenyewe aridhie mtoto kwamba mimi nimezaliwa, niko katika dunia, asije akajuta, afurahie. Hiyo ni haki ya tatu. Haki ya nne ni ihsanul ism, ni mtoto kupawa jina zuri. Wazazi wampatie mtoto wao waliyemzaa jina ambalo ni zuri, jina ambalo Uislamu unapendekeza, wala lisiwe ni jina baya, jina ambalo linaonyesha fali mbaya, kwa sababu kuna majina ambayo mtu akishakupawa ukisikia tu hilo jina wewe mwenyewe tayari utahisi kuna kitu si cha kawaida. Na hali hii iko katika kila kabila. Hali hii ya majina ya aina hii yako ama iko katika kila kabila, kuna utamaduni wao kuitana ama kumwita mtoto kwa jina kadha, pengine amezaliwa wakati fulani, ama amezaliwa mahala fulani, ama amezaliwa katika hali fulani. Kama Wamijikenda wana majina, mfano mama alikuwa na shida wakati wa ujauzito, alikuwa na dhiki, alikuwa na matatizo, basi mtoto akimzaa anaweza akamwita shida ama akamwita matatizo ama akaitwa maradhi, kwa sababu pengine mama aliugua sana akiwa mjamzito. Sasa mtoto akizaliwa anaitwa maradhi. Hii Iko katika kila kabila. Hata hapa pia nasikia kuna watu huitwa Nzoka, nasikia Nzoka ni nyoka. Haya, kuna tokea lini mtu akaitwa nyoka? Hii iko kila kabila, ni utamaduni. Sasa Uislamu umekataza majina ya aina hii, mtu kupawa jina ambalo halistahiki, halionekani na muonekano mzuri, jina ambalo pengine pia likiangaliwa linaonyesha shirki, ushirikina fulani, ama jina ambalo maana yake ni mabaya, halina maana mazuri, kwa sababu kila jina lina maana, hakuna jina ambalo halina maana. Sasa mchagulie mtoto wako jina ambalo ni zuri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad katika musnadi yake, hadithi ambayo ameisimulia Abu Darda radhiallahu anhu, asema Abu Darda kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ahsinu asma'akum wa asma'a abnaikum, wapeni watoto wenu majina mazuri, ama itaneni majina mazuri na watoto wenu pia nao muwaite majina mazuri. Fainakum tud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum, kwa sababu siku ya Kiyama kila mmoja ataitwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa jina lake na jina la babake. Lile jina ulilopawa na mzazi wako ndilo jina ambalo utaitwa nalo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kupawa mahesabu yako. Sasa Mtume akasema, wapatieni watoto wenu majina mazuri, ili siku ile ukiitwa lile jina litakuwa lina ishara nzuri, lina muonekano mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala lisiwe ni jina ambalo halina muonekano mzuri. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu hii ilikuwa ni mila ya kila kabila kuwa na majina ya aina hii, hata Waarabu walikuwa nayo, kwa sababu ni mila ya kila kabila. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa anapompata mtu akiwa na jina ambalo halistahili, sio jina zuri, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akimbadilisha mtu huyo jina hapo kwa hapo, akimuuliza tu, wewe ni nani? Mimi ni fulani. Wa nani? Wa fulani. Ikiwa lile jina si zuri, halina muonekano mzuri, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akimbadilisha mtu huyo hapo kwa hapo. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa sallam alijiliwa na bwana mmoja. Yule bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamuuliza, ma ismuka, waitwaje jina lako? Akasema Ghawi, jina langu naitwa Ghawi. Maana ya Ghawi ni mtu mpotevu, mtu aliyeangamia, aliyepotea. Sasa huyu bwana akasema jina lake anaitwa Ghawi, mpotevu. Akamuuliza, ibnu man, ni kijana ama ni mtoto wa nani? Akasema ibnu dhalimin, babangu anaitwa Dhalim, ni mtu ambaye ni dhalim. Dhalim ni mtu mwenye kudhulumu. Sasa yeye anaitwa Ghawi, mpotevu, kijana cha mtu ambaye ni dhalim. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hapo kwa hapo akamwambia, bal anta rashidun ibnu muksit, wewe kuanzia sasa utaitwa Rashid badala ya mpotevu. Mtume akambadilisha jina akamwita muongofu. Rashid, wewe ni muongofu. Ibnu Dhalim akamwambia, wewe babako sio dhalim kuanzia leo, babako ni muksit, yani ni kijana cha mtu mwenye uadilifu, sio mtu dhalim. Sasa hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajiliwa na babu yake Sa'id ibn Musayyib, akamuuliza Mtume, ma ismuka, waitwaje? Babu yake Said bin Musayyib akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Hazan, mimi naitwa Hazan, yani huzuni. Qala Mtume sallallahu alayhi wa sallam hapo kwa hapo, kama ilivyokuwa desturi yake, akamwambia bal anta Sahalun, wewe si huzuni, wewe utakuwa unaitwa Sahal. Huyu bwana baada ya kubadilishwa jina na Mtume sallallahu alayhi wa sallam akakataa, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, la ughayyiru isman samanihi abi, mimi siwezi badilisha jina nililoipawa na mzazi wangu na babangu nikabadilisha, silibadilishi, nitaendelea vile vile kuitwa Hazan, sitaki kuitwa Sahal kwa sababu hilo jina lako wewe na sikupawa na babangu, mimi nitakubali jina lile lile nilopawa na babangu. Basi Said bin Musayyib asema fama zalat alhuzunata fina ba'd, hatukuacha kuwa na huzuni kila kukicha. Ikitoka shida hii, balaa hii inaingia hii, ikitoka hii inaingia hii, ikitoka hii inaingia hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jina halina fali nzuri. Sasa wewe kuita mtoto wako matatizo, si utakuwa tuna matatizo ama mashaka? Sasa utabakia tuna mashaka. Kwa hivyo Uislamu unataka mzazi amuite ama ampe jina lake, jina mtoto wake jina ambalo ni zuri, jina ambalo linaonyesha lenye muonekano mzuri na jina lililo na fali nzuri. Siku moja Sayyidina Umar radhiallahu anhu alijiliwa na mzazi mmoja, akawa anashtakia mtoto wake kwamba hamsikilizi, hamsaidii, amemtupa. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamuita yule mtoto kuja kumuuliza kwa nini kumtupa mzazi wake, kwa nini kutomsaidia mzazi wake. Mtoto alipokuja, Sayyidina Umar akamuuliza, kwa nini kumtupa mzazi wako? Yule mtoto akamuuliza Sayyidina Umar akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, alaisa lilwaladi huququn ala abihi? Nakuuliza ya Amira al-Mu'minin, kwani mtoto hana haki kwa babake? Ni baba tu ndiye mwenye haki kwa mtoto, lakini mtoto hana haki kwa babake? Sayyidina Umar akamwambia, bala, kwa nini? Mtoto anazo haki zake kwa babake. Akamwambia, akamuuliza, wama hiya, ni zipi hizo haki za mtoto kwa mzazi wake? Sayyidina Umar akaanza kumtajia, akamwambia, ayantakia ummahu, kwanza kabisa ni amchagulie mama bora, mama mwema, mama ambaye itakuwa ni kigezo chema ama ni kielelezo chema kwa huyu mtoto. Wayuhsinu ismahu, kisha ampe jina zuri. Wayuallimuhu alkitaba, na kisha amfundishe Qur'ani. Yule mtoto akamwambia Sayyidina Umar akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, inna abi lam yaf'al shay'an min dhalik, basi babangu ewe Amiri al-Mu'minin hajanifanyia chochote katika hayo mambo matatu uliyoyataja, hakuna kitu amenifanyia. Akaanza kueleza yule kijana akamwambia, amma ummi fa innaha zinjiyatun kanat limajusi, kwanza mamangu ni mtu mwingine mweusi sana kutoka Afrika, na alikuwa ni mtumwa akimilikiwa na mtu asiyemjua Mwenyezi Mungu wala mtumi, mtu aliyekuwa akiabudu mizimu. Huko ndiko alikotoka mamangu. Wakati samani jumla au khunfasa, akasema pia jina alilonipa baada ya kunizaa aliniita Khunfasa. Khunfasa ni mdudu Peleka kinyume nyume, tunamwita singirisha. Singirisha, yule mdudu mwenye kuzungusha choo akikipeleka kinyume nyume. Asema hilo ndilo jina ambalo babangu ameniita mimi, ameniita singirisha ama kumfasaa. Kisha walam yuallimni min alkitabi harfan wahida, hakunifundisha mimi katika Qur'ani hata harufu moja. Mimi sijui lolote hapo unaponiona. Qur'ani sijui hata harufu moja, mimi sijui. Sasa mzazi amekuja ameleta mashtaka kwa Sayyidina Umar kwamba mtoto wake hamsikilizi, lakini mtoto naye ametoa mashtaka yake kwa huyu huyu Amirul Mu'minin juu yake. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamgeukia yule baba akamwambia, jiita ilayya tashku uquqa ibnika wa kad aqadtahu qabla an ya'uqak wa asata ilayhi qabla an yusia ilayk. Amwambia, umekuja kunishtakia kwamba mtoto wako hakusikilizi wakati wewe ndio uliyemkosea kabla yeye hajakukosea. Mwanzo wewe ndio uliyemkosea wa kwanza na ukamfanyia mabaya kabla yeye kukufanyia. Kisha Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamgeukia na yule kijana akamwambia, ahsin ila walidik, mfanyie wema mzazi wako. Hapa tunapata funzo kwamba hata kama mtoto amekukosea namna gani, wewe kama baba hufai kumfanyia ama kumnyima haki yake. Lazima umtimizie haki yake vile vile kama wale wengine. Na wewe kama mtoto, babako anapokukosea, anapokunyima haki yako, basi isiwe sababu ya wewe kumnyima haki yake. Yeye amekukosea ama amefanya makosa aliyoyafanya, basi na wewe usifanye makosa kwa sababu yeye amefanya makosa. Wewe fanya mazuri, mwachie yeye na Mola wake. Kwa hivyo baba, tekeleza haki yako ya kimsingi. Wewe kama baba tekeleza haki yako ya kimsingi, na wewe kama mtoto vile vile tekeleza haki yako ya kimsingi. Amekukosea mtoto, isiwe sababu ya kumnyima haki yake, na wewe kama mtoto, baba amekunyima haki yako fulani, isiwe sababu ya wewe na wewe kumnyima haki yake fulani, kwa sababu yeye ataulizwa kwa kukunyima haki yako, na wewe mtoto utakwenda kuulizwa kwa kumnyima haki yake kama mzazi wako. Kwa hivyo hapo kila mmoja lazima atekeleze haki yake ya kimsingi. Na katika majina ambayo Uislamu umependekeza, Mtume sallallahu alaihi wa sallama katika hadithi aliyopokea Alimamu Muslim na Alimamu Abu Daud, hadithi aliyosimulia Ibn Umar radhiallahu anhuma, asema Ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, ahabbu al-asma'i ila Allah Abdullah wa Abdurrahman. Majina matukufu, majina yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni majina yaliyoanza na Abdun, kama Abdullah, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman, Abdul Mun'im, Abdul Hakim, Abdul Halim, majina kama hayo. Hayo ndiyo majina yanayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikumaanisha kwamba mengine hayafai kabisa, la, bora ni jina zuri lafaa, lakini yale ambayo yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni majina yaliyoanza na Abdullah, kama Abdullah, Abdurrahman, Abdul Hakim na mengineyo. Kwa hivyo hii ni haki muhimu sana ya kimsingi ambayo mzazi lazima amtekelezee mtoto wake wakati amemzaa.
Na inapokosekana kama hii, akapawa jina lisiloeleweka, jina lisilo na fali nzuri, jina lisilo na muonekano mzuri, basi ni sababu ya huyu mtoto kuharibika kisaikolojia, kiakili, kwa lile jina ambalo atakuwa amepawa. Na haki ya tano ni haku radhaa, haki ya kunyonyesha. Kama mzazi ama wazazi wasimame kidete kuona kwamba mwana wao kama huyu ama mtoto wao huyu waliyemzaa atapata kunyonya vizuri inavyotakikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili alilisisitiza katika Qur'an, akasema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini, na wazazi wawanyonyeshe watoto wao kwa muda wa miaka miwili kamili. Liman arada an yutimma radhaa, kwa yule anayetaka kukamilisha muda wa kunyonya. Yaani Uislamu umeweka kwamba miaka miwili ndiyo muda unaotosha kabisa mtoto kuweza kunyonya maziwa ya mamake. Japo kuna aya nyingine inaeleza tofauti ya hii. Mwenyezi Mungu anasema wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, miezi 30, hiyo ni zaidi ya miaka miwili. Lakini amesema wa hamluhu, yani wakati wa ujauzito wake yule mtoto na kunyonyeshwa kwake 30 shahra ni miezi 30. Sasa hapo itategemea wanazuoni kwa tofautiana katika mazungumzo ama katika maelezo. Kuna wale wasema kwamba kama mtoto amezaliwa na miezi 9, basi atanyonyeshwa miaka miwili na miezi 3. Kama amezaliwa na miezi 10, basi atanyonyeshwa miaka miwili na miezi 2. Wakatofautiana kwa njia hiyo wanazuoni. Lakini walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radhaa. Mwenyezi Mungu akasema wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, na yule aliyezaliwa apawe riziki yake na apawe mavazi kwa njia ambayo ni nzuri, yule aliyozaliwa. Kisha akasema la tukallafu nafsun illa wus'aha, nafsi haikalifishwi katika mambo ambayo haiwezi, bali iache ama mtu aache kulingana na uwezo wake huu wa kulisha na wa kuvisha, kulingana na uwezo wake. Kama mama unamjua bwanako kipato chake, basi usimkalifishe zaidi ya hapo. Mwenyezi Mungu akasema la tudara walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi. Mara nyingine hutokea matatizo hasa pale bibi na bwana wanapokosana na kuna mtoto. Mara nyingi hapa hutokea matatizo. Kuna mmoja bila shaka huwa anaumizwa, pengine mama anamjua vizuri aliyekuwa bwanake kipato chake, lakini atamlimbikizia jukumu zito na kumlazimisha kwa mwezi amlazimishe awe atatoa zaidi ya 30,000 wakati uwezo wake hata 10,000 hawezi. Sasa baba anadhuriwa, ama wakati mwingine akadhuriwa mama. Baada ya kuzaliwa mtoto wamekosana, akawa baba hana haja ya kumwangalia kama yule mtoto. Sasa anayeteseka pale anakuwa ni mama. Kwa hivyo jambo kama hili Uislamu umekataza, wakae chini waelewane namna gani watakavyomlea na Na kumnyonyesha mtoto wao kwa njia ambayo ni nzuri, kila mmoja kwake iwe ni sahali, huyu asiumie wala huyu naye asiumie kwa upande wake, kusipatikane madhara kwa mmoja kati yao wawili. Na pia kama mama anafaa amnyonyeshe mtoto wake kwa muda huu wa miaka 2 kama Qur'ani ama kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema. Na kuna manufaa mama kumnyonyesha mtoto wake. Yeye mama ana manufaa atakayopata, kuna faida fulani anapata, na mtoto naye kuna faida ambayo atakuwa anapata ikiwa mtoto huyu atanyonyeshwa kwa huu muda unaotakikana. Lakini siku hizi madaktari wamekuja wanasema ndani ya miezi 6 inatosha. Lakini hayo sio mafundisho ya Qur'ani, sio mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu amesema miaka 2. Habari ya miezi 6 hayo ni mambo ya kizungu. Lakini Qur'ani imekuja ikasema kwamba ni miaka 2. Na unakuta mara nyingine mzazi ama mama akishajifungua tu basi utafuta namna ya kumnyonyesha, namna nyingine ya kumnyonyesha mtoto wake tofauti na ile ile ya kawaida ya kumnyonyesha matiti yake. Anaona hiyo itakuwa kama ni utumwa, na mara nyingine utafuta masindano akajidunga kukausha yale maziwa yasitoke, na mtoto aweze kutafutiwa njia nyingine mbadala ya kunyonya. Haya ni mambo yako kina mama wengi wanayafanya, na sisi kama kina baba tumeridhia. Twaona yale maziwa kila wakati yakitoka ni dhiki, ni uchafu. Kwa hivyo afadhali atafute masindano adungwe, maziwa yale yakauke, mtoto aangaliwe namna nyingine ya kulishwa. Hali ambayo hii ikitendeka ina madhara kwa mtoto, kwa sababu mtoto hatopata kumfahamu vyema na kumjua vyema mtoto wake. Mwenyezi Mungu amejalia wakati mtoto ananyonya maziwa ya mamake, wakati ule ndiyo mishipa ya mtoto ndiyo inapata kupata kufahamu mamake, na mapenzi yake yule mtoto yatakwenda kwa yule mwenye kumnyonyesha ambaye ni mamake. Sasa wakati wake wakati wa ukubwani, yule mtoto atakuwa ana mapenzi na ana huruma kwa mamake ambaye ndiye aliyemnyonyesha, maziwa yake yalipita kwenye mishipa ya huyu mtoto. Sasa ikikosekana hili, mtoto ndiyo pale amekuwa hamtambui mzazi wake ama mamake. Na kisha mara nyingine mama mwenyewe huwa anafurahia, mtoto wangu mimi anaweza kwenda popote, hata hanitambui, yani hata hajali niwepo nisiwepo, yeye hata hanijali, ana msichana wa kazi tu, hata kulala analala na yeye. Anajisifu mama wakati kama huo, lakini hafahamu kwamba madhara yatakuja kutokea mbeleni ya huyu mtoto kutomthamini yeye, kwa sababu hamtambui. Chembe chembe zilizoko katika mwili wake yule mtoto sio zile za mamake mzazi, ambapo angezipata kupitia yale maziwa wakati ananyonya. Sasa hilo ni la mwanzo ambalo linakosekana. Baadaye ndio pale mtoto anakuwa na tabia za kiajabu ajabu, tabia zisizoeleweka, tabia tofauti na za mamake. Na mwisho mtoto huyu anaishi katika maisha ya kutomjali mamake wala kutomhurumia kwa jambo lolote. Na katika faida ambazo kwa haraka haraka kulingana na wakati, faida ambazo atazipata mtoto wakati ananyonya maziwa ya mamake kwa muda huu wa miaka 2, mtoto huyu atapata siha, afya nzuri, na atapata usingizi vizuri. Atakuwa ni mtoto mwenye kulala vizuri bila tatizo lolote. Na maziwa ya mamake Na pia matatizo ya kuumwa na masikio pia yanamuondokea kwa sababu ya kupata maziwa ya mamake ipasavyo. Kuna matatizo kama haya mara nyingine hutokea, mtoto kaambiwa kwamba anaumwa na masikio na kila dawa anayopawa masikio bado yako vile vile. Atakuwa mtoto yule bado shida hii ya masikio anayo. Sasa tiba anayopawa, atapawa tiba, lakini je, chanzo cha ugonjwa huu ni nini? Ni ukosefu wa maziwa ya kutosha ya mamake wakati alipokuwa mdogo. Sasa ndio pale unapoona madawa yanaisha, lakini kupoa mtoto kama huyu hapoi. Ama matatizo ambayo atayapata mama kwa sababu ya kudunga sindano kukausha maziwa, ama kwa sababu ya kutomnyonyesha mtoto wake, anashinda kazini, akija ni jioni mtoto amelala, maziwa yanatoka yanamuuma, anakamua, anayamwaga. Sasa ukosefu ama sababu ya mzazi mama kutonyonyesha mtoto wake ipasavyo kwa muda uliopangwa kisheria kunamletea hatari ya maambukizi ya maradhi kadhaa. Mama atapata kuambukizwa ama atakuwa mgonjwa kutokamana na maradhi kadhaa. Moja katika maradhi ni kansa ya matiti. Hiyo ni maradhi ambayo anaweza kuyapata mama kwa sababu ya kutonyonyesha mtoto wake muda uliopangwa kisheria, sio wa miezi 6 uliopangwa na wazungu, muda wa miaka 2 uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asipofanya hivyo, kuna uwezekano wa mama kupata sultani ya matiti ama kansa ya matiti na kansa ya kizazi. Pia kuna uwezekano wa kupata mama asipomnyonyesha mtoto wake vizuri, na maumivu ya viungo, akawa saa zote viungo vinamuuma, na mshtuko wa damu, yani pressure, akapata kuwa na ugonjwa huu wa pressure ama ugonjwa wa sukari. Na hili liko sana, utakuta mara nyingine mwanamke anapokuwa mjamzito akipimwa anaonekana kwamba yeye ana ugonjwa wa sukari, wakati hakuwa na hiyo shida, lakini akiwa mjamzito akipimwa anaambiwa kwamba yeye ana sukari. Na baada ya kujifungua ile sukari ima iondoke kabisa, akipimwa ambiwa tena wewe huna sukari, ama ipungue kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kule sasa ameanza kunyonyesha yule mama. Sasa ile sukari nayo inapotea, lakini kutonyonyesha kunaweza kumsababishia yeye kupata ugonjwa wa sukari na maradhi ya moyo pia anaweza kuyapata kwa sababu ya kutonyonyesha. Kwa hivyo kila wakati ambapo mzazi mama atakuwa ananyonyesha kwa muda mrefu, yani akinyonyesha kwa muda mrefu zaidi, basi uwezekano wake wa kinga zake zinazidi kuwa na nguvu ama zinazidi kupanda, anakuwa na kinga zaidi kwa sababu ananyonyesha. Kwa hivyo kunyonyesha kwa mtoto, kwa mzazi kuna faida, mtoto anapata faida na yeye mama mwenye kunyonyesha pia naye atakuwa anapata faida. Kwa sababu ya wakati umekwenda sana na hizi sababu bado ziko nyingi, inshallah tutakuja kuendelea nazo, lakini tutasitisha maudhui haya kwa muda inshallah, lakini tukirudi tutakuja kuendelea na maudhui yetu haya haya. Tumekoma ama tunakoma leo katika haki ya 5. Tukirudi inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuja kuendeleza pale tulipokoma, hapa tutaanza haki ambayo ni ya 6. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.